Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe. Ukiona hawa wanyama kuu saba wanatokea kwenye ndoto, ina maana hao huwa wanatumiwa kichawi na wachawi kwenye kushambulia watu, lakini pia kama usafiri wao usiku. Kwa naenda kukupa wanyama hawa kiroho wana maana gani, ili uchukue hatua, ili hapa duniani usije ukaishi maisha ya shida. Kumbe kuna vitu vya kiroho umeoneshwa, lakini hujachukua hatua. Maisha ya wanadamu wengi hapa duniani yamekuja kuharibiwa, si kwa sababu wao wanataka waharibiwe, ila adui amewazidi akili, ina maana anatenda mambo ya siri ili kuwaangamiza. Kusoma kitabu cha Mwanzo 37:20 anakuambia haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kumbuka hapo ni ndugu zake Yusufu wanataka wampeleke ili wajifanye mnyama amemla, kumbe wameenda kumwangamiza. Kumbe wanyama wapo kwa ajili ya kuwaua watu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wimbo Ulio Bora inaonyesha kwamba waleteni hao mbweha. Ina maana kwenye maisha wapo mbweha, wapo wanyama, vipo viumbe ambavyo vinatumika na shetani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo inaonekana shetani anatumia viumbe vya giza kama dubu, anamtumia simba, anatumia chui, anatumia nyoka kwa ajili ya kuangamiza watu. Lakini pia kwenye upande wa Mungu, Mungu anaonesha kwenye kiti chake cha enzi pia kuna vichwa vya wanyama, mfano simba, kuna tai, lakini pia kuna ndama, kuna binadamu. Kwa hiyo sasa, kumbe wachawi, watu wa giza na watu wa nuru wanaweza watumie viumbe tofauti tofauti. Ukiona hivi viumbe kwenye ndoto, jua ni adui yupo kazini na vinatumika kama usafiri wa kichawi, lakini kama password za kuleta maumivu kwenye maisha ya wanadamu. Mnyama wa kwanza ni popo. Popo. Mnyama wa pili ni paka. Mnyama wa tatu panya. Mnyama wa nne nge. Tano mende. Sita chura. Saba nyoka. Na kuna wanyama wengine pia wanatumika sana sana. Unaweza ushangae unaona ng'ombe anakukimbiza, unaweza ushangae unaona punda anafanya kitu fulani, au mbwa anakubwekea anakukimbiza, au anataka kuleta madhara fulani. Kwa hiyo kumbe wanyama tofauti tofauti wamekuwa wakitumika na wanakuwa na ishara tofauti tofauti. Kwa mfano nyoka huwa ni ishara sana sana ya udanganyifu, utapeli, lakini pia mauaji. Chura ni ishara ya kukuzuia kwamba hatua za maisha yako zisiende kwa spidi, na maana iwepo dry na mambo yako yaanze kuharibika, yaende kwa slow na yarudi nyuma. Lakini mende, ishara ya uchafu, ina maana ni ishara ya kukufanya udharaulike, usionekane. Nge ni maumivu, mateso, changamoto, vikwazo. Panya, umaskini, hasara. Paka ina maana sana sana ni roho ya adui ambayo ni ngumu kuondoka. Ina maana akija kwako ni rahisi sana kukudhuru na kuumiza, lakini pia na makucha yake, ina maana atakuwa ni mtu ambaye ana roho ngumu kuondoka kwenye maisha yako, lakini atakuwa na maumivu makali sana kwenye maisha. Lakini popo pia ni ishara ya giza, ya kutoeleweka, kwamba unashangaa wewe haueleweki, ni mnyama au ni ndege, ni mtu fulani, yani unashangaa wanakutengenezea ile roho ya kutoeleweka, lakini pia ya kukurudisha nyuma. Lakini kuna ndege wengine kama bundi na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye maisha yako hapa duniani lazima uwe tayari kujua ishara fulani fulani za giza na namna ya kuzikansel. Bahati nzuri, ndoto unapoiona hivi, hakikisha uko tayari kujua ndoto gani ilikuwa, mipango gani ilikuwa inaendelea, na unaanza kutangua na kukanseli kila mipango. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 44:24 mpaka 25, anakuambia mimi ni Mungu wa mbinguni, nienezaye nchi peke yangu na mbingu peke yangu. Ni nani aliye pamoja na nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Unakuta hizi zote zinakuwa ni maarifa ya upumbavu wa kishawi. Kwa hiyo shetani anakuwa analenga kuchinja, kuiba na kuharibu, kama inavyosema kitabu cha Yohana 10:10. Kwa hiyo Mungu yote hayo anakuja kuyaharibu kwa sababu ameshatuahidi. Ukisoma kitabu cha Hesabu 23:23 kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini pia ameshasema ukisoma kitabu cha Zaburi 118:17 kwamba sitokufa bali nitaishi nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Simama katika Mungu, mwamini Mungu, ziache njia zote mbaya ambazo zitamweka shetani kwenye maisha yako, na kupa uhakika ukifanya hivyo utakuwa umemtii Mungu na kumpinga shetani, naye atakukimbia. Kumbuka, shetani hatakuja kama binadamu anakuja kwako anatembea, bali anapitia vitu, anapitia ushawishi, anapitia hofu, anapitia hali mbalimbali. Kwa hiyo zile hali ukishazipinga, ina maana Mungu atatukuzwa na utaishi kwa amani hapa duniani. Naitwa Apostle, nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching.